Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafurahi kwamba mnaendelea kuleta maboresho katika kuboresha sheria hii, lakini ukiwasikiliza wasanii wenyewe inaonekana kama tunaweka viraka viraka tu kwenye sheria ambayo kwa kweli ilikuwa inatakiwa iandikwe upya. Sheria hii imekuwa ya zamani, sheria hii ni ngumu sana kwa utekelezaji wa wasanii wetu. Ni vizuri kwa mfano haya mabaraza kama BASATA, COSOTA na kadhalika na kadhalika, haya yaunganishwe yawe kitu kimoja, ili iwe rahisi kwa wasanii wetu wanaotunga miziki yao, wanaofanya ulimbwende unaitwa au yote hayo ya urembo ha? Na fashion za nguo. Ilikuwa inatakiwa hiki kitu kiunganishwe kwa pamoja, kuwe na sheria moja na ambayo itakuwa ya kisasa na inayoweza kuwavumilia wasanii wetu kuliko sheria ambayo iko sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi wenyewe zile attitude zetu kwa wasanii ingekuwa vizuri zibadilike. Kwa mfano, ngoma zetu za kienyeji utaona za makabila mbalimbali ziko tofauti sana, lakini unaweza kukuta wacheza ngoma ile ya kikabila wamevaa sketi fupi ya majani imezunguka chini na sehemu kubwa ya mwili iko wazi. Lakini wasanii wa siku hizi wakivaa sketi fupi tunapiga kelele, hatuna uvumilivu. Mimi nadhani lazima tujue kwamba miziki hii tunaiuzia dunia na hiki kitu ni biashara. Kama wangevaa suti kama hii niliyovaa, waseme wanaenda kupiga mziki ule, hakuna mtu atanunua mziki wa namna hiyo. Kwa hiyo lazima tuwe wavumilivu na tulinganishe miziki ya kisasa na miziki ile ya zamani, ili tuwape nafasi wasanii wetu waweze kuperform.
Taarifa.
Mheshimiwa Amina, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Nimemwingilia kumpa taarifa mzee wetu Jumanne Maghembe kwamba nimfahamishe tu kwamba wengi ambao wamekuwa wasanii wengi ambao wanatumika kama mapambo wakiwa wamevaa nguo ambazo haziridhishi ni wanawake, na hatujaona wanaume wasanii wakiwa wamevaa nguo ambazo ni za ajabu ajabu.
Sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimfahamishe tu kwamba wasanii wengi wa kike wanatumika katika ndio wanaovunja maadili kutokana na jinsi ambavyo wanavyovalishwa. Kwa hiyo atambue kwamba tunahitaji maadili yetu tuyatunze, maadili yetu yaendane na utamaduni wetu, yaendane na Watanzania jinsi tulivyo. Asante.
Mheshimiwa Profesa Maghembe, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unilindie muda wangu. Hili ndio jambo hasa ambalo nilikuwa nasema lazima tuwe tolerant, yani lazima tuwe na uvumilivu. Lazima tuwe na uvumilivu. Tukiona mtu amevaa tofauti na ambavyo tumevaa sisi, tusianze kudhani kwamba amevunja utamaduni. Utamaduni wetu lazima tuulinde iwezekanavyo, lakini pia lazima turuhusu sanaa na ubunifu uweze kufanya kazi. Tusifanye mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwangu la muhimu hapa nalotaka ni kwamba sheria hii iandikwe upya na iletwe kama sheria mpya na ambayo inakwenda na wakati wa siku hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
ndio maana ya kuwa profesa.
Mheshimiwa Esther, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti, najua hii taarifa profesa ataikubali. Naungana na wewe, naungana na Moleli hapa kwamba tunapaswa kweli kulinda utamaduni wetu kama ambavyo King Mswati analinda utamaduni wa nchi yake. Asante.
Mheshimiwa Profesa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
umeipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua mazungumzo kwenye bunge lazima turuhusu yaendelee. Ninachoomba mimi unilindie muda wangu niweze kusema niliyotaka kusema, halafu kila mtu hapa ni mtu ambaye ni mbunge amekuja kuwakilisha watu wake kutoka kwenye jimbo lake, atayachukulia jinsi anavyoweza. Tumshukuru Mungu kwa kutupa akili za namna mbalimbali, na ndio maana ya bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika lengo ni kudhibiti na kuhakikisha usalama wa mitihani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri, ni muhimu sana kwamba katika kufanya hivyo mitihani inakuwa katika mikono michache sana ili kuzuia uvujaji wa mitihani hiyo. Kwa hiyo kamati ambazo zinaundwa katika mikoa na katika wilaya ni vizuri zipewe majukumu specific kabisa, mahususi kabisa, kwamba ni za kuhakikisha usalama na kuhakikisha ufuatiliaji na uchunguzi kama kuna tatizo lolote la uvujaji ambalo limepatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ningependa kutoa mapendekezo katika sura ya 340 juu ya mabadiliko yanayopendekezwa katika sheria ya vipimo, weight and measures. Ni vizuri sana kwamba sheria sasa inateua watu mahususi ambao watakuwa wanapitia vipimo katika maeneo mbalimbali na kuhakikisha kwamba vinafuata utaratibu na vina usahihi au accuracy ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini jambo hili ni muhimu sana na labda hata limechelewa kidogo, lakini tunashukuru serikali kwamba imelileta sasa, kwa sababu katika eneo hili kuna matatizo mengi hasa katika kilimo na wengi wetu tunajua juu ya vipimo vya lumbesa na watu wanaonunua mashamba wananunua mazao yaliyoko shambani kabla mazao yale hayajavunwa na kupimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri serikali iongezee mabadiliko katika sheria hii ili kuhakikisha kwamba pamoja na mtu kununua mazao yaliyoko shambani kabla hayajapimwa, wakati ambapo yanavunwa mazao haya yaweze kupimwa ili mkulima ihakikishwe kwamba kweli amepata thamani sahihi ya mazao yake yote ambayo ameyalima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi ningependa sana katika mjadala ambao nimeuona unaweza kutokea huu wa Baraza la Sanaa, ningependa tuendelee kujadiliana ili tuweze kutoka na sheria ambayo ina uvumilivu wa kazi za wasanii na kuwaachia sehemu wavute hewa ili waweze kufanya biashara wanayofanya. Asante sana Mwenyekiti.
Asante, asante Mheshimiwa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.